Dozen Selection.
And this is Dozen Selection. Wako niko hapa kuweza kukuselektia yale yote ambayo yana happen, au sio bwana? Tuko na mheshimiwa, au sio bwana, diwani kutokea jimbo la Kilungule,
Na mkata wa Kilungule.
kata ya Kilungule. Heshima yako kiongozi.
Malaba malaba malaba.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Sasa leo naona shamra shamra ndani ya Mbagala Zakhem. Fella kama Fella na play part gani ndani ya tukio hili leo?
Mimi nashukuru nimekuja kwa sababu ya niaba ya wananchi wangu, lakini kwa niaba ya nchi yangu na kwa niaba ya mimi mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku tupo kwenye kujenga chama chenye kulinda amani.
Kuna utofauti upi kati ya kampeni ambazo ulianza nazo zikakupatia nafasi ya udiwani na kampeni za awamu hii? Wewe unaona utofauti upi?
Unajua ya mwanzo nilikuwa mgeni, lakini sasa hivi mwenyeji. Kwa hiyo ninajua kila chocho. Lakini hakuna kumdharau mtu, mwisho wa siku unapambana na watu. Kwa hiyo huwezi ukasema kule kuna nafuu, huko kuna nafuu. Unafuu kwamba huku mwenyeji, kule nilikuwa mgeni.
Una neno lolote kwa watoto wako ambao au vijana wako ambao ndio awamu yao kwanza kuingia katika kinyang'anyiro cha siasa kwa mwaka huu?
Yaani maana yake naweza nikwambia wameingia na Mungu kawajalia, na inshallah tutavuka tarehe 28, lakini twende na nia ya kusaidia wananchi.
Sawa sawa. Wewe ni kiongozi lakini pia wewe ni mwananchi. Kiongozi bora kwako wewe ni upi?
Kiongozi bora yule anasikiza watu na wale watu changamoto zao anazitimiza kwa pale kupitia uwezo wake na uwezo wa serikali. Lakini yule mtu anayekuja tu kwenye halmashauri kulala, siwezi kumpenda.
MKUBWA FELLA, nikuache ndio kaendelee majukumu, lakini kabla sijakuacha, mimi naomba utoe neno lolote kuhusiana na tukio ambalo limetokea juzi katika studio ya S2kizzy. Una lipi la kuongea wewe kama wewe kwa nafasi yako kiongozi?
La kuongea mimi nalani, kwa sababu mwisho wa siku nalani sana. Unajua nafasi za vijana kujiajiri ni chache. Kwa hiyo sisi tulibuni ili mradi muziki uonekane saidizi kwa serikali, ili mradi watu wapate nafasi ya kujipatia mkate wa kila siku. Lakini wanatokea watu si sungusungu, si security, kuja kusumbua watoto, kuja kuwavamia. Ndio maana tunaachia vyombo vya usalama vifanye kazi. Sisi hatutaki tuongee maneno, tuachie wenyewe. Jeshi la polisi linafanya kazi vizuri, ndio hapo ndo kimbilio letu wananchi wote. Lakini nalani mwisho wa siku vijana wajitafutia, wao wangeenda kama kuna machafu wangekamatwa kwa machafu yao, lakini sio kudhalilisha watu. Sisi mimi naweza nikasema kwa sababu serikali ya CCM itasaidia ili mradi vijana angalau wajisaidie. Kama nyinyi vijana sasa hivi nyinyi mngekuwa wapi sasa? CCM oye!